Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa gredi ya nne. Karibuni katika kipindi cha leo ambapo tutaenda kujifunza msamiati kuhusu wanyama wa porini ama wanyama pori. Na kabla tutaje baadhi ya wanyama wa porini, ningependa tutaje kwanza mifano ya wanyama ambao tunafuga nyumbani. Wanyama ambao tunafuga nyumbani ambao wanaitwa mifugo. Wanyama ambao wanafugwa nyumbani. Mfano wa wanyama wa nyumbani, naam, kuna ng'ombe. Kuna ng'ombe. Mnyama mwingine ambaye tunafuga nyumbani, kuna mbuzi. Kuna mbuzi. Ehe, mnyama mwingine ambaye tunafuga nyumbani, kuna kondoo. Vizuri sana. Kuna kondoo. Mnyama mwingine kuna mbwa. Mbwa. Pia kuna paka. Pia tunaweza pata farasi, tunaweza pata kuku, mbata. Hao ni baadhi ya mifugo ama wanyama ambao tunafuga nyumbani. Kuna ng'ombe, ng'ombe ambayo hutupatia maziwa na nyama. Pia tunaweza pata ngozi ya ng'ombe. Pia kuna mbuzi. Mbuzi hutupatia nini? Mbuzi hutupatia maziwa pia na nyama, pia ngozi. Kuna kondoo, kondoo hutupatia nini? Kondoo hutupatia nyama. Pia kuna mbwa na paka ambao tunafuga kwa kutupatia ulinzi, wanatulinda. Farasi ni wa kutupatia tu kwa starehe. Kuna kuku, kuku ambaye anatupatia nyama na mayai. Hao ni baadhi ya wanyama ambao tunafuga nyumbani. Kisha tuna wanyama wengine ambao wanaishi msituni. Wanyama ambao wanaishi msituni ambao tunawaita wanyama pori. Hawa ni wanyama pori ni wanyama wanaoishi msituni. Kuna umuhimu wote wa wanyama pori? Wanyama pori, umuhimu mmoja wa wanyama wa porini ni kwamba hutupatia nyama, hutupa ama hutupatia nyama, hutupatia nyama. Pia umuhimu mwingine wa wanyama pori ni kwamba kuna wale watalii ambao huja, watalii ni wale wazungu ambao hutembelea nchi yetu kuja kujionea hawa wanyama pori. Kwa hivyo naweza sema wanyama pori ni wanawekwa kwa fahari, ni fahari ya nchi yetu. Ni fahari ya nchi yetu. Kwa sababu hata shuleni unapata kwamba wanafunzi wanaenda ziara ama wanaenda safari kutembelea mbuga za wanyama ambapo hawa wanyama huhifadhiwa. Kuna wale wanyama tumesema kwamba huhifadhiwa kwenye mbuga. Kuna mbuga za wanyama kama vile Tsavo, kama vile Amboseli, kama vile Masai Mara, kama vile mbuga ya wanyama ya Nairobi. Hiyo ni baadhi ya mbuga za wanyama ambazo hawa wanyama pori hufugwa ama huhifadhiwa. Huhifadhiwa kule ili watu waende kujionea. Kwa hivyo ni kipato, hutupatia kipato cha nchi. Ni kipato cha nchi, hutupatia fedha. Watu wanalipa ili kuenda kuwatazama, kuona ama kuona wale wanyama wa porini. Baadhi ya wanyama wa pori ni kama vile, baadhi ya wanyama pori, wanyama ambao wanapatikana porini ni kama vile kuna simba. Mnyama mwingine wa porini, naam, kuna chui. Mnyama mwingine wa porini ni ndovu. Tulisema jina jingine la ndovu ni tembo, mnyama ambaye ni mkubwa, mwenye nguvu zaidi. Chui ni mnyama ambaye ana mbio na pia ni mnyama mkali. Nasema ni mkali kama chui. Chui ni mnyama mkali. Pia simba. Mnyama mwingine wa porini kama vile twiga. Twiga ni nani? Twiga ni mnyama ambaye ni mrefu, ana shingo ndefu.
Mnyama mwingine wa porini ni kama vile fisi. Sifa moja ya fisi ni nini? Nasema fisi ni mlafi, anapenda sana kula. Mnyama mwingine wa porini ni kama vile ngiri. Ngiri ni mnyama mwenye meno mawili aliyochomoza nje. Mnyama mwingine wa porini ni kama vile kuna sungura. Kuna sungura ambao hupatikana msituni. Pia kuna ndege mmoja ambaye ni mrefu na huwa ana mbio. Ndege mzito mkubwa ambaye ana mbio zaidi ni anaitwa, kabla tutajie ndege, pia kuna mnyama wa porini ambaye ni nimesema kuna sungura, kuna fisi, kuna twiga, kuna ndovu, kuna simba. Kuna mnyama mwingine ambaye anaitwa baadhi ya wanyama wa porini. Hiyo tu ni mifano michache ya wanyama wa porini. Ningependa kwamba ufanye utafiti zaidi ili uweze kujua wanyama zaidi ambao wanapatikana msituni. Tumesema kwamba tunafaa kuhifadhi wanyama pori kwa sababu ni fahari ya nchi yetu. Watu ama watalii huenda kutazama wale ndege ama wale wanyama wa porini na alafu kuleta faida kubwa sana kwa nchi yetu. Kuna wale watu ambao wanawinda wanyama wa porini. Ni vibaya sana kuwinda wanyama wa porini. Wale watu ambao wanaenda kuwinda wale wanyama ili waweze kupata nyama ama waweze kupata ngozi ya hao wanyama, kwa sababu ngozi ya hao wanyama ikiuzwa inaweza pata pesa nyingi sana. Ni vibaya sana ama si vizuri kuwaua wanyama wa porini. Tunafaa kuwatunza na tunafaa kufurahia, kwa sababu tumesema ni fahari ya nchi yetu. Fanya utafiti, utafute wanyama wengine zaidi ambao wanapatikana porini. Asanteni.